Sisi hatujazungumzia bao kusawazisha, tumezungumzia overall mchezo. Man of the match wa leo ni Arajiga, na wala sio Dogo Mpemba kutoka Dodoma Jiji amepewa namba 7 yule. Jezi namba 7 Zidane, sio yule. Man of the match ni Arajiga, na tumemwambia Arajiga first half, mbona umetunyima penalti? Atufanyie hivi. Yaani asikilizi. Ina maana mabosi wake wa bodi ya ligi na TFF wanamweka pale kwa sababu kuna mpango wao endelea kumpanga ubingwa. Anakuwa na kiburi, anajua.
Kwa upande wako sare ya leo sasa mambo yanazidi kuwa magumu.
Magumu sana kwa sababu wafikiria umoja wa GSM, GSM Unity una timu 8. Jana umeona GSM Unity imetoa pointi 3, imegawa utamu pointi 3 na bao 5. Hujageuka sawa, unakutana na umoja wa marefari wa GSM. Utapona hapo? Huwezi kupona kaka.
Coastal Union anatoka.
Ukigeuka hivi una Kayoko. Ukigeuka hivi una Arajiga, utapona? Uponi. Maana yake umejiandaa kumpa ubingwa Yanga. Watu wampe ubingwa tu, tuache kushiriki hii ligi au ligi ifutwe.
Coast anakusubiri Tanga ama Arusha?
Mimi nakwambiaje, hata Coast inawezekana akatufunga kwa sababu kama atapangwa Arajiga au huyu Elisasi refari wa mchongo utashinda. Huwezi kushinda.
Sasa mnataka nani nyinyi?
Marefari wanatakiwa wasimamie sheria 17 za mpira wa miguu. Unaona penalti zetu mbili pale. Tumenyimwa, wewe hujaona? Hujaona? Hiyo ni Ateba amekata kwenye box, refari akatoa nje. Baada ya penalti. Uongo. Uongo. Huyu refari Arajiga, mimi nimemwambia unamjua ni Yanga na kadi ya Yanga. Mimi mpaka kadi yake namba ataitaja. Naijua. Mrefu wa Yanga huyu tunamjua Arajiga kila siku atumiza. Kuna mechi ya Arajiga amechezesha mara mwisho, tumeshinda mechi gani? Sema nikupe 100,000 hapa. Mechi gani ambayo Arajiga ameshachezesha mara mwisho katika dhidi yetu sisi tukashinda ipi? Tunajua sasa kuna mipango ipo na kuna bilioni 1.8 imeandaliwa, imewekwa ili Simba anyang'anye ubingwa. Tunajua mipango hiyo ipo. Huyu Kayoko mzee wa sabuni tano ni mnarushwa. Huyo Arajiga, wote watu ajabu ambao hawafai kwenye mpira wetu wa miguu.
Kwa kumalizia, Focus inahamia kwa Yanga.
watu wa hovyo kabisa. Kaka, focus kwa Yanga. Taarifa nilizonazo za Cuba. Za Cuba wanasema watampanga Elisasi nani Ramadhani Kayoko ndio wanamwandaa kuwa refa wa dabi.
Sasa kwa nini usitumie?
Tunawaambia bodi ya ligi, mechi hiyo haitochezeka. Timu yetu haitotoka hotelini. Mashabiki wa klabu ya Simba tuna organize timu haitoka hotelini pale. Najua viongozi hawatukatai wasije uwanjani kwa sababu ya adhabu, ila sisi mashabiki mechi hiyo haichezeki. Kama Ramadhani Kayoko mzee wa zaburi 5 mstari wa 6 akipewa hiyo mechi haichezeki.
Sasa bora.
Uba TV, excellence is our signature.